Baba, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Tikisi, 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 tikisi. Yesu oye! Tikisa mapepo. Twende. Kula ngoma. Kula ngoma. Kula ngoma. Hey. Twende. Wewe kula ngoma. Kula ngoma. Kula ngoma. Serebuka. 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 Hii. Kula ngoma mzee, kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma. Wakati ndio huu mama. Wewe cheza. Twende. Twende wote. Wapi nesi wewe? Kula ngoma. Kula ngoma kwa Yesu. Yesu oye! Twende. Wewe cheza. Hey. Kula ngoma. Yesu oye! Aha. Yesu oye!
Sina hofu, sina mashaka, natembea kwa ujasiri, jemedari wa vita yangu katangulia. Sina mashaka, kanipa ushindi. Sina hofu, sina mashaka, natembea kwa ujasiri, jemedari wa vita yangu katangulia. Sina mashaka, kanipa ushindi.
Nikipatwa na shida njiani, muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu mashaka, huviondoa, na hunipa tumaini la moyo.
Na shida njiani, Yesu jemedari, hofu mashaka, huviondoa,
Nikipatwa na shida njiani,
Na shida njiani,
muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu.
Yesu jemedari,
Mashaka huviondoa na hunipa tumaini la moyo.
Hofu mashaka uviondoa,
Mimi ni mtoto wa mfalme, nalindwa kuliko wakuu wote wa dunia. Ni hofu nini sasa? Mwamba imara yu upande wangu. Usipime, nipo salama.
Sina hofu, sina mashaka, natembea kwa ujasiri. Jemedari wa vita yangu katangulia, sina mashaka, kanipa ushindi.
Nikipatwa na shida njiani,
Na shida njiani,
muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu mashaka huviondoa na hunipa tumaini la moyo.
Yesu jemedari, hofu mashaka uviondoa,
Nikipatwa na shida njiani, muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu mashaka huviondoa na hunipa tumaini la moyo.
Na shida njiani, Yesu jemedari, hofu mashaka uviondoa,
Nikipatwa na shida njiani, muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu mashaka huviondoa na hunipa tumaini la moyo.
Na shida njiani, Yesu jemedari, hofu mashaka uviondoa,
Mungu ya huruma, Mungu ya uponaji, kwake utafunga ndoa, kwake kuna mafanikio, kwake utapata watoto. Oh, biashara yako itasonga mbele. Mungu munene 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 sana. Yawe mkubwa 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 mkubwa. Yawe yenga, Yawe Mungu Baba, Yawe Yawe munene, Mungu Mungu mkubwa. Amen. Yawe munene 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 sana. Mkubwa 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 sana. Alikubali kufa kwa ajili yako, alimwaga damu yake ili wewe uruwe. Baba nikupe nini? Yawe nifanye nini? Nasema munene sana, munene sana, munene sana. Mungu mkubwa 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 sana. Yawe ya kanisa la Mtume Paulo munene sana. Yawe ya Dr. Ulubate munene sana. Yawe ya Mama Mtume munene sana. Aiwa munene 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 munene. Yesu oye! Seigneur de la ville. Ya munene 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 sana. Mkubwa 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 sana. Mungu ya uponyaji mkubwa sana. Biashara yako itasonga mbele, utasoma shule, utapata kazi. Mungu ya utajiri, uwe mama tili, utasonga mbele. Hata unauza mukaa, utasonga mbele. Chochote utafata kwake, utasonga mbele. Ah, Yesu mkubwa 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 Yo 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 yo. Mungu we Baba. Yahweh, Yahweh munene. Mungu we mkubwa. Amen. Yo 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 yo. Mungu we Baba. Yahweh, Yahweh munene. Mungu we mkubwa. Amen. Mungu munene, Mungu mkubwa, Mungu munene, Mungu mkubwa. Ai! Mungu munene. Brother Jonah, Brother Jonah. Ah! Moja, mbili, tatu, nne. Yesu. Ah. Moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu. Yesu oye! Oye! Brother Jonah! Brother Jonah! Ay! Awe munene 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 sana. We mkubwa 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 sana.
Mungu atoavyo si kama ulimwengu utoavyo. Mungu anapokutuma kazi hakutumi regerege. Hata serikali haiwaweki maaskari wenye ulinzi bila silaha. Bwana asifiwe.
Walinzi sehemu mbalimbali tunaona Mungu mnene, ana majeshi, ana silaha, hawendi ovyo ovyo, anaachilia mamlaka yake. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, mtu mmoja akisoma itapendeza.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Amina. Unaona, aliwatuma akawapa amri, sio tu kuambia kwamba nendeni mkakemee, lakini kuna kitu ambacho kimewekwa ndani ya kila aminie. Iko roho ya Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu ni power, ni moto. Kwa hiyo neno la kupewa amri linapoingia ndani yako, wewe unaenda sasa kuamrisha wale wanaokutesa. Familia imevamiwa na mateso na hayafanani, ili usije ukashtuka. Kwa sababu huyu anaibiwa kwenye biashara, huyu anaibiwa kwenye prosperity, kwenye destination yake. Ina maana huyu mtoto akianza kupigwa sukari, maisha yake ya kesho hayapo, hakuna mafanikio. Hawa wengine wanavurugwa, hakuna mahusiano, hakuna kuolewa, hakuna mchumba. Huyu hakuna kuzaa. Kila mtu anaanza kuwa na sura ya tatizo, lakini wote mmepigwa upofu, mnakuwa hamjui kwamba hapa tunaonewa. Lakini Yesu anapokuja anachagua watu wake, anawawekea na amri ndani yake ili wakafanikiwe kile kitu walichotumwa. Mungu anapokutuma kazi hawezi kukutuma bila kukupa mamlaka. Anakupa amri. Sisi mamlaka tunaipoteza wenyewe. Bwana asifiwe. Hivi ulivyokaa hapa, Roho Mtakatifu anaachilia neno lake, linakuja ndani yako, linaachilia ubatizo, linayeyusha mafuta ya shetani, linaweka roho ya Mungu ndani yako. Linapoweka roho ya Mungu ndani yako, hapo ulipo unapata ujasiri. Hapo hapo ulipo unapata amani. Hapo hapo ulipo unapata matumaini. Na unaanza kuweka mikakati. Kwa mganga siendi tena. Zile dawa naenda kuzichoma. Sitaki kabisa uhusiano na madhabahu za ufalme wa giza. Hapo hapo ulipo. Na tayari ina maana umeshapewa ile silaha yako, bunduki yako. Lakini cha ajabu, niwaulize hata nyinyi, askari unapomuona anaanza kufanya mawasiliano na kibako na mkuta wamejificha kwenye giza wanaongea na majambazi, unamfikiriaje? Na silaha yake anayo, lakini anagonga oya, sijui nini na nini na nini. Unafikiri kwamba nguvu yake itaendelea kuwa sawa wakati watakapokuwa wanataka kufanya uharibifu, yeye awapinge? Haipo. Bwana asifiwe. Hautaweza kuwapinga kwa sababu wewe ni mmoja wao, wewe ni rafiki yao. Sasa utakapokuta wanapiga mahali wanaharibu, ile nguvu hata ukikemea haitafanya kazi. Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 11.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa jina la Yesu yule anayesulubiwa na Paulo, anayehubiriwa na Paulo.
Anayehubiriwa.
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi kuhani mkuu waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Amina. Unaona? Ninyi ni nani? Kwa nini Petro alikuwa wanaweza? Kwa nini Paulo aliweza kuwakemea mapepo?
Lakini kwa nini watoto wa kuhani wanashindwa kukemea? Kwani si wote wako kwenye damu na nyama? Si ndio? Ni wanadamu wote wana mwili. Lakini kwani si wote wanalitaja jina la Yesu? Lakini si ni wote jamani wanalitaja jina la Yesu? Lakini kwa nini haya mapepo yamekataa kutoka na kuanza kuwauliza ninyi ni nani? Ina maana Yohana 14:27 inaposema haiwakusanyi watu wote, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo vile ambavyo umepewa na ulimwengu usitegemee kuvitumia kwenye ufalme wa Mungu. Mungu akikupa nguvu, amekupa mamlaka, kazi zake utazifanya na itajulikana huyu ni Mungu. Mamlaka ya Mungu inafanya kazi, inakausha sukari, inaondoa. Naona binti hapo anasimama, alikuwa hawezi kusimama, akianguka, akisimama kidogo ameanguka, anapoteza fahamu. Tumeona watoto wadogo mnawapeleka mashuleni lakini hawafaulu, wanafeli tu. Mungu kazi zake zinaonekana kwa wale aliowapa. Lakini kwa sababu ni nzuri, wanakuja watu wenye akili, wanafikiri kwamba wanaweza wakakopi lile jina wakatumia kwenye ufalme, huku wakiwa gizani wakijifanya wao ni wanuru. Siku moja, siku moja, neno la Mungu linasema kila kitu kinawekwa wazi. Dhamiria moyoni mwako kumwamini Mungu anayetoa amani. Inawezekana. Inawezekana Mungu akaachilia roho yake ndani yako. Bwana asifiwe. Yesu kwanza, Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya. Inawezekana kabisa Mungu anayesema nitawapa amani yangu akaiacha amani kwako, akaacha amani kwenye familia yako. Inawezekana. Yohana 14 mstari wa 14.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
15.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Ndiyo.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Ninyi nanyi mtakuwa hai. Kwa uhalisia anasema inawezekana. Inawezekana roho ya Mungu kuachiliwa ndani yako. Inawezekana wewe ni nuru kwenye familia yako. Inawezekana wewe ukawa upanga mkali kwenye familia yako. Inawezekana majini yakawa hayana nguvu mbele yako, yakaanguka yakakimbia. Inawezekana. Wewe amini tu. Ndio maana nasema amani yangu nawapa. Inawezekana wewe ukawa na amani ukashinda. Tumesikia mwalimu anatoa ushuhuda. Inawezekana ukaishi bila madeni ya mzigo, ukawa na amani ukafundisha. Mwalimu anatoa ushuhuda, watoto wake sasa hivi wamefaulu, somo lake limekuwa la kwanza. Inawezekana alikuwa gizani, lakini baada ya kuiona nuru sasa ana amani, ana furaha. Weka msingi kwa Mungu mnene. Jenga juu ya Mungu mwenye nguvu. Inawezekana. Kwa nini Mungu anaongea katika Yoshua sura ya kwanza? Kitabu cha Yoshua, Mungu anamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Kama nilivyo pamoja na mtumishi wangu Mtume Daktari Wilbard Mpapi, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Geita, ukiwa Tabora, ukiwa Dodoma, ukiwa nyumbani kwako Nyakato, ukiwa nyumbani kwako Kisesa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe kwenye biashara yako. Lakini sifa yake moja anasema, uyashike sana yale ninayokuelekeza, uyatafakari mchana na usiku, ndipo utakapoweza kufanikiwa sana. Uwe hodari na moyo wenye ushujaa. Yohana 10:10. Kwa nini Mungu anaahidi, lakini kwa nini vitu hivi vinapotea kwenye maisha yetu?
Yohana 10:10 neno la Mungu linasema, mwivi haji ila haibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Kisha tele. Amina. Mwivi, ina maana kuna mwizi anaiba amani, kuna mwizi anaiba furaha, kuna mwizi anaiba mafanikio. Tulikuwa tunastawi, tunaendelea vizuri, tunafanikiwa, tunashirikiana, tunawasiliana, lakini mwizi anaiba, anakuondolea amani, anakuondolea ujasiri. Mwizi. Yesu anasema nimekuja, nimekuja ili muwe nao uzima. Neno hili linaleta mabadiliko kwa namna gani ndani yangu? Ukiliamini. Wewe utakayeamini ndani yako, nitakuja, nitakaa, nitakula pamoja na wewe. Unajitambua? Ufunuo wa Yohana 3:17.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na kwa mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kumwamini Mungu sio mzigo. Kumwamini Mungu sio mtihani wa kwamba ni mgumu hautaweza. Anasema sio ninyi mtakaoishi, bali mimi ndani yenu. Kinakuja kiumbe kipya ambacho ni divine nature. Kitaweza kushinda majaribu. Kinakuja kiumbe kipya ambacho kitakuwa kimeshiba hata wakati wa njaa. Kinakuja kiumbe kipya ambacho kitakuwa na amani wakati wa vurugu. Jitambue. Kinakuja kiumbe kipya ambacho kina ujasiri katikati ya matukano na fedheha. Amini maandiko, amini neno la Mungu. Amini. Unaweza ukajitazama ukaona umevaa, kumbe uchi. Unaweza ukatazama unaona mali zako umewekeza, kumbe wewe ni maskini. Unatazama unaona unaweza vitu, kumbe hujiwezi. Neno linasema niaminini mimi, na yeye atakayeniamini mimi, kazi ninazozifanya na yeye atazifanya. Amina. Kazi anazozifanya yeye, wewe utazifanya. Yeye anasema nendeni ulimwenguni kote mkatangaze habari njema, vipofu wafunguliwe macho, viziwi wafunguliwe wasikie, waliokuwa hawana amani wawe na amani. Ni nani anayeweza kutuma askari bila kumpa mamlaka? Hayupo. Umepewa mamlaka kwenye mwili wako, kwenye miguu yako mizuri kama nini, miguu ya wenye haki wanaotembea kwa haraka wakienda kupeleka habari ya amani. Simama katika imani, simama katika kumtegemea Mungu. Tunza amani yako, linda moyo wako. Huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima.
Mahali ambapo kuna chemichemi ya uzima haichanganyi na chemichemi ya uchungu. Ndio maana tunaambiwa Mungu hadhihakiwi, Mungu hadanganyiwi, hadanganyiki. Ukipanda katika mwili utavuna mauti. Ukipanda katika roho utavuna uzima wa milele. Tembea katika imani, ishi katika imani, mwamini Mungu katika lile neno. Neno utaanza kuliamini vipi? Lisome neno, litafakari mchana na usiku. Umelala uko macho, litafakari neno. Tembea nalo moyoni mwako, liguse, ulishike. Bwana amesema, wala usiache kuyatafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa sana katika kila neno unalolifanya. Hiyo ni Yoshua. Lakini yeye anasema katika Yohana 14:27, usiache moyo wako ukateteleka, usiache moyo wako ukafadhaika, usifadhaike moyoni mwako, kwa sababu mwizi kazi yake ni kuiba, lakini hawezi kuiba asipokuwa amekufadhaisha. Sisi tumezaliwa katika roho na tunatakiwa tuishi katika roho, maana neno linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na imani chanzo chake ni kusikia neno, neno la Mungu. Kwa hiyo wewe unapoishi kwa imani, unaishi kwa kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu linapokaa kwako, sio wewe unaishi, bali lile neno ndilo linalopumua, ndio linaloamua. Tunapoenda kwenye Yohana 17, 14, 17, kwamba 27, kwamba amani iwe kwenye moyo wako, ilinde amani, usiache moyo wako kuteteleka, usiache moyo wako kufadhaika, ili hata yule mwizi anapokuja kutaka kukuibia asiweze. Shetani anaweza vipi kukuvamia? Ni pale unapomwogopa. Natoa mfano, kwa mfano kwenye familia, Mungu amekuchagua wewe uwe ni mmoja wa wale wanaoamini. Unafikiri wanakuwezaje? Wanaanza kukutishia. Unajua mzimu wetu una nguvu. Mzimu wetu utakumaliza. Ulisababisha ule mti ukakauka. Ile nyasi iliposhuka chini ilibadilika ikawa nyoka. Wewe utabaki. Sasa kwa sababu ni vita vya kiroho, ndani yako kutafanyika nini? Ndani yako kunatakiwa kuje lile neno ambalo linasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Ukitafakari hivyo hautaogopa mizimu. Kwa sababu wengine watakwambia sisi tuliabudu mahali hapa, sisi tulienda kwenye hii mizimu au tulienda kwenye haya makaburi tukaabudu tukafanikiwa. Wewe usipoabudu hapa utafanikiwaje? Utakufa vibaya. Unaacha kutuogopa sisi, utakufa vibaya. Ndani yako kusipokuwa na neno utaogopa. Formula ya shetani kumvamia mtu ni kuogopa. Kwa hiyo unapoanza kuogopa, unakosa ujasiri wa kumwamini Mungu, unaanguka. Unaanza kuitegemea miungu. Lakini Yesu anapokuja anatuambia msiogope. Amina. Unapewa tu amri, usiogope. Mimi niko pamoja nanyi. Nitakuwa pamoja na wewe. Hakuna kitu chochote kitakachokudhuru. Bwana wa majeshi asema, niko pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio kwa kuona. Wakorinto wa pili 5:17.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amina. Katika imani yako, katika kuishi kwako, ukilitazama lile neno, hata kama wameweka mishale na kuelekea, amini wewe sio yule waliokupiga jana. Amini wewe sio yule waliokuloga jana. Ya kale yamepita, tazama mimi ni kiumbe kipya. Inawezekana kama roho ya Musa ilivyokaa juu ya Elia, ndivyo inavyokaa ndani yangu. Hakuna silaha yoyote itakayofanikiwa juu yako. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Wewe amini tu. Kwa nini kina Shadrach, Meshach na Abednego walimwamini Mungu wao? Mungu akawa pamoja nao hata kwenye moto. Mungu yuko mahali ulipo kukusaidia. Niko pamoja na wale wanaoniamini. Bwana asifiwe. Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Mtakatifu, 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 uhimidiwe na kuinuliwa zaidi. Mungu na Mungu kweli. Baba, tunakuona, tunashuhudia matendo yako yalivyo makuu. Unajidhihirisha kwa viwango vinavyopita fahamu zetu. Yaliyoshindikana kwa mikono ya matabibu walio wengi, yaliyoshindikana kwa wenye elimu, Bwana, kwa madhabahu yako tunaona kila kitu kikienda sawa. Na kushukuru kwa neema hii tunayoiona kupitia mtume wako Daktari Wilbard Mpapi. Baba wa utukufu, ndio sababu tumekimbilia madhabahu yako, tumaini letu, nguvu yetu, mwanga wetu, ngome yetu. Tukitumainia kwako yote yanawezekana. Baba, katika matumaini hayo tumeshika sadaka, tumeshika mafungu kuja mbele zako kurudisha sehemu ya mali uliyotupa Bwana. Twakusihi Baba, sadaka hii kapate kibali machoni pako, kama mtumishi wako mpakwa mafuta Mtume Wilbard Mpapi anaopata kibali machoni pako, e Bwana, akakuita ukashuka na kujidhihirisha kupitia sadaka hizi. Tubarikiwe, tupone, tuinuliwe kwa utukufu wa jina lako. Nimeomba kama mwanadamu, Baba, shuka na utende kama Mungu, katika Kristo Yesu naomba na kushukuru. Asante Yesu.
Unapompata Bwana, simama mtumikie, ukishamtumikia simama mtolee Bwana. Unapompata Bwana, simama mtumikie, ukishamtumikia simama mtolee Bwana. Unapo
Unapompata Bwana, simama mtumikie, ukishamtumikia simama mtolee Bwana.
simama, ukisha simama, unapo
Unapompata Bwana, simama mtumikie, ukishamtumikia simama mtolee Bwana.
simama, ukisha simama. Unapompata Bwana, simama mtumikie, ukishamtumikia simama mtolee Bwana. Anapokuponya Bwana Yesu, simama mtumikie, ukishamtumikia.
Mtumikie, ukishamtumikia, simama mtolee Bwana. Unapompata Bwana, simama mtumikie, ukishamtumikia, simama mtolee Bwana. Unapompata Bwana, simama mtumikie, ukishamtumikia, simama mtolee Bwana.
Music.
Hatukuja kujua historia ya mtoto Yesu,
Washa we. Leo watoto wanakupa sasa.
hatukuja kujua historia ya mtoto Yesu,
Aha. Wacha.
bali uweza na nguvu zake, tena kupitia Mungu Baba, bali uweza na nguvu zake, tena kupitia Mungu Baba. Na sisi tumeziona ishara, uponyaji na miujiza yake.
Aha.
Na sisi tumeziona ishara, uponyaji na miujiza yake, kupitia mtume wake, kupitia mtume wake, kupitia mtume wake, kupitia mtume wake.
Hapo sasa. Usije ukajiona wewe Lemi sana. Kuna Lemi mwingine mwingi kabisa.
Kama tuonavyo katika maandiko matakatifu, kama tuonavyo katika maandiko matakatifu, nguvu ya Mungu ilivyofanya kazi, nguvu ya Mungu ilivyofanya kazi.
Aha. Wewe.
Hana alipata mtoto na Sara alipata mtoto tena aliyauzee. Hana alipata mtoto na Sara alipata mtoto tena aliyauzee.
Nguvu ya Mungu ilishuka kwake Simoni alipoambiwa na Mungu, shusha nyavu zako mpaka kilindini, shusha nyavu zako mpaka kilindini.
We. Wapi Regina? Wacha. Aha. We. Ah. Aha.
Nguvu ya Mungu ilishuka kwake Simoni alipoambiwa na Mungu, shusha nyavu zako mpaka kilindini, shusha nyavu zako mpaka kilindini.
Ah.
Na wewe usilege,
Wacha we.
hiyo nguvu itendayo kazi hata sasa iko mahali hapa. Na wewe usilege, hiyo nguvu itendayo kazi hata sasa iko mahali hapa. Watu wanaponywa, wanafunguliwa, watu wanaponywa, wanafunguliwa.
Vigelegele wana wa Mungu, tumshangilie Mungu aliye hai.
Toyakikoyeba lisolo ya Yesu te. Bana bazambe.
Ah.
Toleka.
Na sisi tumeziona ishara, uponyaji na miujiza yake. Na sisi tumeziona ishara, uponyaji na miujiza yake, kupitia mtume wake, kupitia mtume wake, kupitia mtume wake, kupitia mtume wake. Na sisi tumeziona ishara, uponyaji na miujiza yake. Na sisi tumeziona ishara, uponyaji na miujiza yake, kupitia mtume wake,
La Mtume Paulo.
Yupo hapa leo, changamka.
Yesu anaweza. Ale Yesu anaweza. Yesu anaponya. Ale Yesu afungua.
Watoto oye! Vigelegele kwa watoto wa Mungu. Wanachangamka namna hiyo, changamka. Wazazi tuchangamke. Watoto wanakuambia changamka.
Ale Yesu yuko wapi? Ale Yesu yuko wapi? Ale Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi?
Tunamsifu Bwana wa mabwana.
Tunamsifu Mungu, tunamuinua Bwana, tunamsifu Bwana, tunamuinua Mungu, tunamsifu Baba,
Changamka nawe leo, changamka. Yesu yupo hapa leo, changamka.
Vigelegele, twende. Kanisa tumshangilie Yesu. Tuwashangilie watoto wa Mungu.
Baba, mama, sogea